Kinyonge.
Bwana, ndio hivyo. Bwana, kwa kweli tunatoka kwa unyonge, lakini ni moja ya mchezo, ila tunaenda kupambana kwao.
Shida ilikuwa nini leo?
Bwana, shida tu ni mvua, uwanja ulikuwa sio rafiki. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo ni moja hapo ya matokeo.
Waarabu wametoka na ushindi wa goli 2-1. Mechi ya ugenini, unadhani mtakwenda kupindua meza na kuchukua ubingwa?
Kweli kweli ndo kazi ngumu kwa kweli, ni kazi ngumu sana kwenda kupindua matokeo, lakini wakati tunacheza vizuri sasa tukiwa ugenini. Kwa hiyo tunaweza tukaenda ugenini tukacheza vizuri zaidi kulikoni hata hapa. Kwa hiyo bado mpira, mechi haijaisha bado.
Una imani na Yanga ya ugenini?
Sana, na imani sana sana. Tunaweza kaenda kutengenezea ubingwa pale pale kwao. Ya, ni moja wapo ya matokeo.
Mzungumzie Aziz Ki leo. Wewe unapenda mpira, unajua mpira. Mzungumzie Aziz Ki leo, imekuwaje leo?
Aziz Ki ni mchezo kwa sababu leo kwa kweli kimchezo hakuwa sawa. Ila ni mtu ambaye hatumlaumu kwa sababu ndo katufikisha mpaka hapa. Alitufungia goli moja kule, akatupitisha kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo ni mtu sio kumlaumu kwa kweli, ni mchezo tu. Kwa hiyo tunaenda kucheza kwao huko huko.
Tuongee.
Tutashinda kwao.
Ugenini mnashinda?
Lazima tutashinda.
Sana.
Una imani na Yanga ugenini?
Format ya wachezaji wetu, nina imani tutashinda.
Leo shida ilikuwa wapi?
Hata chomoa kwa sababu leo mvua imetokea kweli, ila na hali ya hewa ya uwanja umebadilika, ila wachezaji wetu wameonyesha format. Tutashinda.
Ongoza kwa ufungaji.
Sasa baba, ile lazima atachukua kiatu.
Kiatu anachukua na kombe atabeba.
Ona mwonaje format leo, unaionaje? Format ya leo. Mayele kajitahidi sana. Na kwa lazima tupige.
Unasema Aziz Ki leo.
Lazima Aziz Ki kawaida ana shida, ni amejitahidi. Angalia format aliyocheza naye pale bro. Amemiliki mpira. Ijapokuwa mpira ni matokeo. Tumeweza kupiga moja, ila tungeongeza kama dakika 20 wangeelewa wale wache.
Sasa leo shida ilikuwa nini?
Shida mvua bro. Mvua na matokeo.
Lakini sio wamecheza kwenye mvua.
Mvua haikati tangu asubuhi haijatokea.
Hebu njoo. Wewe bwana, wewe una yako na tokea asubuhi.
Nakwambia mvua haikati tangu asubuhi. Mvua tangu kucha mvua haikati.
Unamaanisha nini?
Simba wametufanyia uchupli chupli.
Simba wanahusika vipi na mechi hii?
Chupli chupli wametufanyia. Mvua haikati, haijawahi kutokea mvua tangu kuche, mvua haikati.
Tokea Jumatatu hadi Ijumaa hamna mvua.
Hakuna mvua mwezi mzima, lakini mvua leo tangu asubuhi mvua haikati.
Lakini leo mvua inanyesha. Simba wamecheza, Simba leo, Simba
Tunawaambia walichotufanyia uchawi wao
Hapa mvua haikati.
vipi leo?
Mvua tunawajua haikati.
Tunajua.
Wote mvua haikati tangu kuche.
Mlicheza na TP Mazembe mkashinda.
Hakuna mvua. Sio mvua kama hii.
Monastiri ilinyesha mkashinda.
Ilikata. Hii haijakata tangu kuche.
Mvua
Haikuwa kunyesha kama hivi. Hata mechi ya Monastir mvua haikunyesha kama hivi.
kama hivi.
Imenyesha kidogo ikakata.
Tangu lini? Kuanzia wiki iliyopita.
Mvua inanyesha kidogo.
Kuanzia wiki iliyopita hamna mvua, leo mvua inanyesha.
Tokea Jumatatu hadi Alhamisi hamna mvua.
Nasemaje?
Yaani mwezi mzima hamna mvua, mvua leo inyeshe.
Umesikia? Nasemaje?
Kuna njoo huku bwana tuongee vizuri.
Mwarabu mwambie hii haijaisha.
Haijaisha.
Dakika 90 zingine zipo.
Ugenini mvua ikinyesha tena.
Wiki nzima mvua haijanyesha, leo
Ugenini mvua.
Nakwambiaje?
inakuja kunyesha leo.
Tuongee moja moja, moja moja.
Yanga anaongoza kwa kucheza ugenini.
Kuna roho sasa.
Yule profesa ataenda kuangalia wapi palipokosea, wapi alitoka wapi. Lakini mechi haijaisha. Dakika 90 zinazokuja tunaenda kumaliza.
Aziz Ki leo kawaangusha.
Nani? Aziz Ki leo hayuko kwenye fomu. Na pengo lako sababu gani imeonekana Aziz Ki? Aucho hakuwepo katikati. Pengo la Aucho lilikuwepo pale. Kwa hiyo kama angekuwepo Aucho ungemwona Aziz Ki yule unamjua.
Tumemtaka ndio.
Aziz Ki alikuwa na mtu wa kumsaidia kuja kushika. Kwa hiyo yeye anakuja huku chini kufuata mipira. Angekuwa na mtu kama Aucho, sisi tungekuwa tunamtandika Mwarabu hata goli 4 5.
Unawaambia nini Simba?
Simba hawana lolote, wana kitu gani cha kugombea?
0.
Hawana chochote. Hatuwezi kuongea na Simba sisi.
Kuhusiana na mvua ya leo.
Usiona mvua leo? Waloge basi na Waarabu huko. Waende wakatuloge.
Kwa una imani kwa Waarabu mnaenda kupindua meza?
Tunapindua meza, wanakula goli 3-0.
Kawaida.
Kwao wanakula goli 3-0 kwao.
Bro, naomba nikuulize kitu.
Sisi kama hatujakata tamaa, tunaenda kuwafunga kwake.
Mara ngapi tunaenda kupindua meza ugenini? Tunapindua meza. Simba hajapindua meza Tutapindua meza tu.
Mara moja.
Sio mara moja,
Ni mara ngapi tunaotoa sare hapo anaongea?
Kweli.
Tukifika kule ngapi tumeshinda ugenini?
Nyingi nyingi.
Nyingi. Sasa hizi 3-0 na tunarudi hapa na kombe na ndege.
Yanga
Sawa?
Wananchi subirieni, subirieni tu wananchi.
anarudi na kikombe hapa. Sawa.
Anarudi kikombe.
Anarudi na kikombe hapa.
Wananchi subirieni.
Sawa. Yanga anaenda kushinda kwake.
Ugenini?
Mvua imechanganya. Yanga anaenda kushinda kwake.
Ugenini mvua ikinyesha
Anashinda, yani piga huwa garagaza anashinda.
Kwani mvua leo imesababishwa na nini jana?
Uwanja angalia alivyokuwa anateleza. Wameteleza sana, sawa? Angalia Morrison alivyokuwa anateleza. Lakini eleweni kwamba Yanga anaenda kushinda ugenini.
Wajui.
Anatoka nyuma anaenda kuongoza. Mwelewe hivyo.
Kitu gani kinakupa ujeuri?
Kinachonipa ujeuri, Nabi ni kocha mzuri sana. Yaani hicho, yani utaona Nabi anajua.